Wewe unafikiri hao wa South Africa wana muda wa kupiga nyimbo zenu za East Africa huko?
Hawezi kuwa na muda kwa sababu ma DJ wao wote ni wasanii.
Eh, sana unashangaa sisi wabongo tuna kazi ya kuhangaika na mangoma yao. Yaani kila ukifungua TV kutu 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 kutu, ukibadilisha channel hii ni South, ukibadilisha channel hii ni ya South Africa.
Mm.
Yaani utazani wao wanatupenda. Yaani wanafanya vitu kiasi kwamba mpaka unahisi kama vile yani unatamani hata wabongo wangekuwa na wananao kidogo wanatembea tembea. Unajua shida wa Tanzania hawatembei, ndio shida yao.
Nakumbuka nikiona Sho Madjozi yuko watu wanamshobokea, kumbe demu huko aliisha zamani.
Huku hana habari. Yaani bongo sisi ujue Kiingereza utoke nje. Sikaenda yule kaenda sisi World kule. So yule sisi World tunamjua yule msanii yule.
Eh, nani?
Sisi World, Sisi World.
Nani?
Sisi World bwana unamjua ni msanii kale kadem kale, wewe naye DJ wewe Carlos wewe sio Carlos DJ Carlos gani?
Ika wapi?
Msauzi anaitwa CC World.
Okay.
Eh?
Labda jina ndo uisemi vizuri. Ehe.
Ni
Unajua, wacha nikwambie, unajua kuna ma-upcoming wengine wana jina kubwa huko Tanzania ama East Africa, lakini huko hawajulikani.
huyu ni mkubwa South Africa. Ngoja huyu hapo mwangalie Instagram yake nimekutumia. Huyu demu ameenda Bongo. Ameenda Bongo.
Mm.
Unamjua huyo? Ameenda Bongo amepiga ma eh?
Ah, huyo hajulikani bwana.
Wewe umjui huyu?
Ah, mi sijawahi msikia.
Lakini msanii wao mkubwa tu. Wewe si wapendi.
Mtu sasa mi nakwambia kweli, mimi sijawahi msikia huyu.
Wewe sema kweli, sema uongo, lakini wewe wa South Africa huwapendi hata kama unafanya nao kazi.
Kusema ukweli,
Mm.
kusema ukweli huyu mi sijawahi msikia.
Haya, never mind.
Na wewe uliza wa South Africa mabeste wako kama washamsikia.
Ameenda. Haya, umeona sasa kwa wewe hapo, wewe DJ wa South na kufahamu, na huyu dem ameshapata kwenye page yake ameweka kabisa pale ameuza multi platinum selling awards winner artist, sui actor, songwriter, Ameenda Bongo nakwambia, amepiga matua, amefanya nini, amefanya nini, ameenda kila sehemu Tanzania.
Eh, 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 eh.
Sasa mwambie msanii wa Tanzania atoke kule kama atapata hiyo hospitality ambayo amempa yeye.
Mm. Hata ile sasa, wacha huyu mimi naweza muita upcoming juu simjui.
Of course yeah.
Chukua mtu kama mwenye jina huko Bongo kama Marioo, Jux, mwambie akuje apige hiyo tour huko uone kama kuna mtu atamjua.
Mm. Sio kumjua tu, atapata tu kupitia nani? Eh? Kwa sababu lazima ujiulize hilo swali la kwanza kwanza, je, huyo huyo Marioo hata akija huko South Africa anapewa tu na nani?
Eh, na nani? Nani anamuunganisha?
Nani anamuunganisha na anapiga piga vipi kwanza hiyo tour?
Na ni redio gani hizo sijui.
Eh?
Eh,
Ni redio gani? Ni wapi? Saa ngapi? Sehemu gani? Yaani kwanza atapigaje hiyo tour huyo Marioo?
kusema ukweli, si unaona huyu simjui, sijawahi msikia, sijui ngoma yake hata moja.
Sasa nenda kwenye page yake utamwona anacheza cheza.
Niko kwenye niko kwenye page yake.
Unaona hapo hizo, umeona hapo page post ya juu hizo ambazo amezipin, ukishusha chini kuna hizi posti zake ambazo sio kasharudi South hapa, sijui yuko Bongo bado. Hapa nahisi bado yuko Bongo.
Eh, nimeona hiyo sijui. Eh,
Haya. No, hapa yuko South. Haya, ngoja. Hizi za chini zote Clouds huku kapata ma interview, eh. Yaani full shobo.
eh bana, naona maredio kubwa kubwa sijui nini.
EFM kapata interview, eh. Alienda East Africa amepata interview, Clown TV amepata interview. Hawa wasanii wetu sisi wanakuja South Africa, hajawahi kwenda hata Metro, Metro mbali sana. Wapi Metro mbali sana.
Metro ni kubwa bana. Kuna hizi za vijijini, hizi za huko Magarankua, hizi za Val, hizo Val
Na zile na zile Himalaleni zile za Himalaleni zile.
hizo. Eh,
Hawajawahi kusikika. Sasa what
mimi hata afadhali hizo mi nimeendaenda kidogo.
at least wewe unapambana sasa kwa hawa wasanii wetu, yani wanakuwa na matatizo gani kwenye akili zao? Kwa nini hawataki kujifunza? Yani Ukifungua TV wanapiga mangoma ya South.
Si unaona
Sasa ndo maana yake nini?
Unaona sasa hii, unaona huyu demu, ingekuwa sasa hapa wamepatia demu moja wa Kenya, wamepatia hii tour hivi, Watanzania kama watatu tayari wangekuwa washaingia Kenya interview.
Umeona? Sasa wewe mimi hapa toka umeona kama huyu dem kapata interview ameitwa, yani amekuwa yuko coordinator na msanii mwingine dadake Vanessa Mdee.
Unaona?
Umeelewa? Ndo ameenda naye kule. Sasa huyu dadake Vanessa Mdee alisema alikujaga South Africa.
Mimi Mars.
Mimi Mars alisema alikujaga South Africa, lakini mimi sikuwahi kuonaga chochote kile ambacho aliposti. Umeona?
Ehe.
Sikuwahi kuona interview yake akiwa huku, sikuwahi kuona, sijui labda kuna watu wanafuatilia, lakini mimi
Hamna bwana, wanakujaga wapige tu mapicha, walikuwa South Africa, Mandela Square.
Santi.
Mandela Square, apige hapo chini ya Mandela hapo, alafu apost aweke kangoma kama piano hapo juu, unaona waone ako South Africa.
Na sana sana
Kisha wenzetu
wanapata zile podcast zile. Tena kama podcast ambayo nimeiona ya South Africa ni ile ya Spotify. Sasa sijajua iko under nani, lakini page yake imejaa, hakuna tour, hakuna chochote, hakuna chochote. Huyo Mimi Mars mwenyewe. Lakini sasa I don't know, by the way, I don't know. Sijui labda kuna kitu tunakosea.
Ndio hiyo naona ati last night in Tanzania. Alafu sasa washenzi hawa wawekagi ngoma za hata akija huko Tanzania huwezi muona ameweka ngoma ya bongo, wanawekaga tu zao bado.
Bado wanawekea nyimbo zao. Sasa sijui sisi ma DJ wetu wasanii sijui wakina nani sijui wanajifunza nini. Kwa lazima
Nasema hata wakipost kwa hizi mamitandao, like unajua ile ukienda sijui umeenda Brazil unatafutaga kanyimbo ka Brazil unakaeka hapo, watu wanaona jamaa ameweka ngoma ya yuko Brazil. Wa South Africa hata waende wapi, ataweka tu ngoma ya kwao.
Lazima ataweka mapiano tu.
Hawezi weka ngoma ya hiyo nchi, unaona.
Sasa ndo maisha gani?
Wakija Kenya hawezi weka ngoma ya Kenya hapo ati ako Kenya, ataweka ya kwao.
Yaani hawa bwana sijui tuwafanyeje. Inabidi na sisi sasa, ila sisi wa Tanzania hatuwezi, tuna shobo mdundiko. Unajua shobo mdundiko? Yaani hatuwezi kujidanganyia nafsi zetu kwamba mimi unikubali na mimi wewe sikukubali. Sasa sijui ndo anataka maisha gani? Eh? Wewe ushamuona mtu kabisa anakuonesha hakukubali, kwa nini umng'ang'anie kumkubali kubali?
Ndio maana mi nasema hivi, unaona sahii bongo, like wasanii wa bongo wanaharibu, kwa sababu ingekuwa bongo, unajua bongo na Kenya ndio nini zenye zinasikika sana East Africa.
For sure.
So bongo na Kenya wangeshikana, waseme hivi, unajua nini, si tucheze miziki tu yetu. Hawa South Africa wa Nigeria wakitaka kuingia hapa lazima wapitie kwanza kwetu, unasikia? Lazima wafanye kolabo na wasanii wetu.
You are right.
Mziki wa East Africa ungekuwa mkubwa sana,
You are right mwanangu.
unasikia? Lakini saizi wa Nigeria wana njia ya wanaweza ingia Tanzania vile wanataka, wanaweza ingia Kenya vile wanataka. Wa South Africa wanaingia Kenya, wanaingia Tanzania vile wanataka. Kwa nini? Kwa sababu hatuna umoja, yani tumewafungulia wao alafu tumejifungia sisi wenyewe.
Yaani sisi tupo nje, wao wapo ndani.
Yani sisi tumejifungia wenyewe kwa wenyewe alafu wao wako ndani.
Na bado tunaendelea kuwaonyesha kwamba bana kuna kauchochora hapa, njoo upite huku.
Ati hao wakifunga huku njoo upitie huku.
Yaani sijui tutafanyaje. Maana ukienda maklabu huko ndugu yangu, kila mtu ni shu shu ni kuku kuku kuku. Ti, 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 ti. Alafu kingine ambacho mimi kinaniuma zaidi, yule istukizi yule anazingua sana yule mtoto yule.
Nimemuona mjinga sana,
Anazingua sana. Yaani anaipa priority mziki wa huku Tanzania, yeye ndo yani kwamba mimi ndo DJ Mapolisa sasa. Mimi ndo nani sijui. Yaani akudadeki.
mshenzi sana huo jamaa, nimeona alafu anaongea ujinga.
Afu mimi nachukiaga zile kauli zake za kufanya eti East Africa ndo producer wa kwanza kufanya kitu fulani. East Africa mimi ndo producer. Wewe mavi mpulungu, wewe mpumbavu wa mwisho. Kuna watu wamefanya makubwa wamekaa kimya.
Angefanya na msanii mwenye hajulikani tuone angekuwa wapi. Angefanya na msanii wa chini tuone angekuwa wapi.
Na mabiti yake ya mdomo yale.
Ye amefanya na msanii tayari mwenye alikuwa juu anajisifia.
Yaani unakuta msanii kashaka kwenye piki eti ndo anajifanya eti kwamba mimi ndo nimefanya kitu. Kwa nini kuna mtu pia alisema kama kweli wewe una uwezo, tafuta mtu mpya kabisa from the scratch, mtoe mpandishe juu tuone. Na unaanza kupata revenue, yani kwamba naanza kuingiza hela sasa.
Tukuone. Ndio hivyo.
Kupitia msanii kama vile Dogolema alivyovumbuliwa.
Juu sasa hivi
Yaani mimi si mind Dogolema kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndo amemfikisha pale, kwa sababu naomba lazima upambane.
Kila mtu ana riziki yake.
Anazingua sana bwana huyu jamaa. Sema
Kila mtu ana riziki yake.
wabongo watakuja siku moja watakuja kushtuka shuka kumekucha.
Wewe subiri utaona, sinakwambia. Unajua sasa hii ndio maana nakwambia, unaona sasa hii Kenya, Wakenya sio wajinga.
So
Na ukiangalia sasa hii views nyingi za kina Zuchu, Mbosso, kina Rayvanny, Diamond nyingi zinatoka Kenya.
Zone 6 waliandaa show inaitwa Halloween, Tanzania Halloween. Bro, haitakiwa wasanii wa Tanzania waende wakaperform kule. Hakuna hata mmoja. Mpaka ile show ilikufa. Kuna mshikaji mmoja alikuwa ndo general manager pale, alikuwa rafiki yangu. Ananiambia nimewacheki sana my entertainment, mimi nilikuwa ananiambia mimi nilikuwa sikufahamu wewe before. Kwa hiyo nimekufahamu tayari show ishapita. Nikamwambia sasa hiyo ndo nchi yetu ilivyo hiyo. Na hao wenyewe hawana hata habari na mangoma ya kwetu. Kwa hiyo wanapiga ngoma zao, lakini wanataka kuconnect kwamba tuone jinsi gani tutapeleka huu muziki kwa pamoja. Basi wameandaliwa show waje. Nani hapo tu Soweto ana kazi ya kwenda Santini kupiga picha. Ila kazi zao
Ile Zone 6 ulikuwa unaniambia sijui kina AKA walikuwa wanaenda kina Casper nini.
Zone 6 ambako kule Soweto kule ni bonge moja la klabu, yani bonge moja la klabu. Alafu sasa wametengenezwa maposta kabisa kila kitu. Yaani kiasi kwamba ikitakiwa waende tu akawashe moto waondoke. Basi.
Wasanii wa wapi hao? Wa TZ?
Wasanii wa mtaani.
Hawakwenda.
Aende wapi? Aliye kwenda kabisa yani. Hamna msanii wote aloenda. Wanazingua, lakini kitawakuta kitu one day. One day kitawakuta kitu. Kwa sababu mimi nachukia sana wanavyojifanya wanaanza kupigia promo mangoma ya watu wengine, wanahangaika na mangoma ya watu wengine, yani I hate that kind of shit mwanangu. Yani nachukia.
Ndio maana nakwambia kuna roho hao watu wenu ambao wana hiyo roho yenyewe wameanza kuichukua, hiyo sio nzuri.
Watanzania eh?
Hiyo roho ambayo wameanza kujiwekea sio nzuri, sio nzuri kabisa. Unajua wewe ni mtu umetembea na umeinteract na watu sana, unasikia?
Ndio.
Kwa sababu mi naona sana unapata, yani kuna ngoma imehit Kenya vibaya sana, imehit vibaya sana, lakini ukiangalia ukienda Bongo, yani ngoma imefika lakini wanaichunia.
Wanaona kama vile tutampa value, tutampa value.
Eh, ehe, lakini
Yuko lazi aipige ngoma ya nchi nyingine kuliko kupiga ngoma ya karibu na kwao.
bas ndio hiyo sasa,
Ya, hiyo naijua hiyo.
unasikia? Na ukiangalia ngoma ina views vibaya sana, imeshinda hata ngoma nyingi sana zenye hawa nini.
Ya.
Ndio maana unaona sahii kwa nini kwa Apple Music ni Mkenya anaongoza.
Okay.
Kuna dema anaitwa Sofia Nzau,
Simjui huyo.
ngoma zake zinasikizwa tu huko maulaya huko, amefanya nao ma DJ wakubwa au kina sijui nani hao. Ukimcheki hapo anaimba Kikuyu.
Na katrendi.
Lakini kwa hizo biti za unajua hizo biti za wazungu, hizo mahouse hizo nini, amemshinda hadi Diamond kwa hizo manini, kwa hizo kwa Apple Music huko Spotify.
Ah, mwanangu, yani kuna vitu vinatia hasira, haya acha tu. Wewe unafikiri unachukia wewe?
Una,
Mimi nachukia kishenzi yani, hujui tu. Mtu unahangaika hivi kwa mfano kama sisi wengine, umeona kama mimi nakomaa mwanangu, kama hivyo videos zina trend zinafika namba 1, eh.
mm.
Lakini mbongo anajifanya kuoni hapa, anasubiria ukishapata tuzo zile kubwa zile, huyu ni Mtanzania huyu.
Tunamjua.
Ba.
Mtanzania huyu jamani, haya tumweke mbele. TCRA hawa hapa, mara TRA nao hawa hapa, mara BASATA hawa hapa, mara sijui serikali wa nini hawa hapa.
Mm. Mm.
Wote ndio ifaa na kujua sasa. Lakini kipindi unahangaika huko mwenyewe huko kwenye kiza, nobody see you.
Mm. Sika nakumbuka, si niko na namba za kina Lilomi la nini, nikamuulizaga vipi sasa huko ngoma hivi na hivi. Aliniambia mambo mengi hata nikasahau.
Anaanza kuletea matatizo yake yote kwako.
Aliniambia mambo mengi sijui nini, unajua lazima sijui nikasema we mm.
Ukaona bora ukimbie mbio.
Yaani badala mtu akwambie tu okay, kuna jamaa najua, lakini ataomba kiasi fulani.
Unakuwa unaelewa.
Lakini sasa unajua wanaogopaga ni yeye ndo anataka hela, sio huyo jamaa
Ya, lakini anatumia kigezo cha mtu mwingine.
cha mtu mwingine, na huyo mtu bado hakuambii ni nani na hakuambii ni wapi yani. Mm. Utakwambia kuna timu sijui nini, mimi sifanyi hivyo, mi sikuagi hivi, mi sio mimi nachukua, mi sichukuagi hela, lakini lazima ngoma ukituma kuna timu inakuaga hapo inasikiliza, timu ikubali. Ukishasikia tu timu ujue ngoma yako ichezwe.
Imekula kwako hiyo.
Eh?
Ujue imeshakula kwako hiyo.
Ah, yaani ukituma ngoma uambiwe wait our team is going to look at bas kwisha. We mambo yani we sahau kabisa. Mm. Ati our team. Ah, mm.
Ujue ishakula kwako.
Au umepangwa hapo. Eh. Mm.
Ah, tuendelee kupambana bwana, maana tutafanyaje sasa?
Mm.
Maana yake mwisho wa siku Mungu ndo anajua kama hawa nia yao nini, wanatakiwa waende wapi, iwe inabidi wapitie wapi. Sisi tushawasaidia washikaji wengi sana wenetu.
Mm. We connection gani unazo huko Bongo?
Tushapambania wasanii wengi. Ah, Bongo connection zipo, hata ukitaka connection ya Mama Samia ninayo. Nataka connection gani?
Achana na huyo bwana, mi mambo ya siasa mi sitaki.
Ah, naomba yule ni rais wetu.
Kwa hiyo wenu wewe, sio wetu.
Yule
Mm.
amechekesha sana.
Wakenya walimwambia ati amekalia kiti cha marehemu. Eh. Ati anaringa na kiti cha marehemu. Eh. Ah, ah, ah.
Carlos, tushazungumzia mambo ya mziki, biashara ya mziki.
Eh,
Mimi na wewe, mimi nipo South, tuwasiliane, tuonane, tujue tutapangaje, tujue.
nicheka sana. Ah.
Nimeona umenitumia ngoma yako mpya hapa inaitwa Mambo. Tutashoot tu hivyo hivyo kwa bajeti zetu za kawaida.
Eh, uko South Africa?
Nipo bado mimi sijaondoka.
Sasa mbona uko unanidanganya?